Ndugu yangu Justin, unapokuwepo wewe hakuna kinachoharibika.
Yani huwezi kupika ubwabwa bila kupata ukoko. Ndio maana yake. Na huwezi kula ubwabwa bila ukoko. Ubwabwa bila ukoko hauendi mwanangu.
Kuna kitu uliniambia Justin kuhusiana na hii michuano hii. Ukasema maji na mafuta atakuja kujitenga.
Nilikwambia wacha inyeshe tuone panapovuja. Sasa pameonekana. Wenzetu wale ni kama mwenge wa uhuru. Mwenge wa uhuru hauvuki nchi. Sisi wakubwa tuliwaambia ukubwa huu hauanzi vivi, lazima utulie, ukae, ujue, uzichange karata zako unapokutana na wakubwa. Sasa wameisha umaliza mwendo, wamewaachia. Sisi tuko tunaiwakilisha nchi, tunataka tuiweke nchi kwenye mikono salama.
Sawa.
Ya
Kwa maana yake nini? Kwa hiyo maana bendera ya Tanzania inabidi ikabidhishwe Simba.
mwanangu, Simba ndiyo tunatakiwa tubebe bendera ya Tanzania. Wengine wote labda wabebe bendera za vyama pamoja na vilabu vyao, lakini bendera ya Tanzania lazima abaki nayo mnyama. Na kama hawataki, mimi nawaambia waje kwenye kisaani Lupaso, waje waiangalie Simba, waje waangalie pila minyamanyama, pasi rula, pasi milioni 350, kilomita 370. Waje wamwangalie Chama, waje wamwangalie mwamba General Moses Phiri. Sisi hatunaga show mbovu, shughuli itawakuta. Sisi tutasubiri, sijui watazika Sudani au watasafirisha maiti kuleta Tanzania, hatujui.
Lakini pia nimesikia bosi wa Di Agosto ameahidi mpunga mnono endapo atakapoimaliza mnyama hapa katika uwanja Benjamin Mkapa. Bosi wa Di Agosto mnamwambia nini?
Kaka, umeshindwa kunywa chai asubuhi, huwezi ukanywa chai mchana. Kama umeshindwa kufanya shughuli chumbani, sebleni huwezi kufanya hata siku moja.
Una maana gani?
Ameshindwa yeye kuwapa pesa wakiwa nyumbani kwao, unakuja kuwapa nyumbani kwa Lupaso. Tumekwambia Lupaso atoki mtu, afe Masai afe Mang'ati, watakuja kushuhudia pila minyamanyama, pila karoti, pila biliani ya ngamia. Sisi hatuna show mbovu. Kama walivyokuja ndivyo watakavyorudi. Simba sasa hivi tunamtibu mtu kutokana na maradhi aliyonayo. Wakija na malaria tutawatibu kwa dozi yao ya 3 mara 2, 3 mara 3, au tutawapiga 4 na 5 wakiteta ujeuri.
Wataondoka na zawadi gani? Kama ni jezi, mtamfungishia jezi ya mchezaji gani waondoke nayo?
Tutawapa jezi tu ya mtu mmoja. Mimi nasema kwa kuwa wao ni wachanga na ni wadogo kwetu, tutawapa jezi ya Ali Salimu, golikipa namba 3 wa Simba.
Bwana, asante sana.
Karibu sana, niwaambie tu wana Simba, hebu njooni Lupaso Jumapili, mje muangalie burudani.
Au na lingine? Waambie.
Yaani ukitaka kuangalia burudani, zima TV, tukutane Lupaso mapema tu asubuhi, tutawaonyesha ukubwa wa Simba. Unajua Simba lidude limoja likubwa, hata ukiingia kwenye mbuga za wanyama, mzungu yoyote anatoka Ulaya, mtu yoyote anatamani akiingia mbugani, mnyama wa kwanza anze kumuona Simba. Hatari nusu na robo. Hawataki waendelee kuwa mjeuri. Niwaambie tu ndugu zangu, tutapokea msiba kati ya Jumapili au Jumatatu, kwa sababu watachagua tunazika Kinondoni au tutazika Buguruni, kwa sababu unapoambiwa mtu kafia Sudani, maiti wanaleta Tanzania. Tutapokea msiba.
Mtazamaji, huyo ni Justin huyo akimalizia hivyo tambo za wana Simba Sports baada ya kumnyosha hadi Agosto kule Angola, lakini wanasema kazi itaishia pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nisimalize maneno, tukutane siku ya Jumapili tuone Simba anakwenda kumzika na magoli mangapi hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jina langu David Felician, alafu nyuma ya kamera kuna mnyama hapa anaitwa Wilvin. Subscribe JR Mtita TV kwa ajili ya habari zote za kimichezo. Shukrani na mchana mwema.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.